Fisi mmoja ameuawa katika kijiji cha Kimali kilichopo wilaya ya Itilima mkoani Simiyu na kukutwa akiwa amevalishwa shanga shingoni na alama ya jina kwenye paja lake la mguu wa kushoto, jambo ambalo limezua gumzo katika mkoa huo. Tukio hilo la kushangaza limeweza kuibua maswali mengi kuhusu asili yake, kama alikuwa na mmiliki ama alikuwa sehemu ya utafiti wa wanyamapori. Mkazi wa kijiji cha Mwamigagani wilayani Itilima anasema tukio hilo halina uhusiano na masuala ya kishirikina.
Nimekuja kushuhudia tukio hili la ajabu ambalo mimi sijawahi kuliona tangu nizaliwe. Sasa leo tumeshangaa kuona fisi akiwa na viashiria ambapo tofauti kabisa na fisi wanaoishi porini, kwa sababu hakuna fisi ambaye anayezaliwa na ushanga pamoja na hirizi, na hakuna fisi aliyo na maandishi, yaani maandishi yanasomeka hivi mara namba 7. Unaona, mara namba 7. Sasa hii ina maana ya kwamba kuna fisi namba 1 na fisi namba 2, 3, 4, 6, hii ni namba 7. Sasa haya ndio majanga yanayofanya matatizo mengi. Hili linashangaza sana waandishi wa habari. Na waandishi wa habari, na kwa kweli serikali ifanye jitihada za kila namna kuchunguza mambo haya. Mambo hayo ni makubwa, na mambo hayo sio kwamba hatuwezi tukafumba fumba, hii ni ushirikina. Hatuwezi tukasema ya kwamba fisi huyo sijui hii nani hirizi hii pamoja na huu ushanga amejifungia mwenyewe. Hii haiwezekani hata kidogo. Hiyo ni ushirikina mkubwa. Sasa serikali ijaribu kutafuta namna fulani ya kuweza kuzima.
Kipindi mimi nazaliwa nikiwa mtoto mdogo, nikisikia tu fisi analia, nilikuwa sijui kwamba fisi waga anakula mtoto. Naona fisi anakula ng'ombe, naona fisi anakula mbuzi, lakini sasa hivi inaweza ikaacha ng'ombe ikakimbiza yule mchungaji anayechunga ng'ombe. Hasa hata watoto wetu tunawaambia kwenda kuchunga, yani tunaona mpaka kero tunaanza kufuata sisi wenyewe. Mtoto ameenda kuchunga, unashangaa mtoto kakimbizwa na nini? Kakimbizwa na fisi. Yaani tunatetemeka mno hata sisi wenyewe. Mtoto ameenda shule, unajua kwamba mwanangu kaenda shule, unasikia tu mtoto kakamatwa na fisi. Hawa sio fisi wa kawaida. Kama una fisi nyumbani umefungia, mwambie kabisa fisi, fisi nenda, hata kama ni fisi wa bibi yako, mama yako alikuachia, mwambie nenda kabisa, maana hii hata serikali imepata changamoto kubwa kubwa mno.
Mnaonaje jitihada hizi ambazo zinafanywa na serikali? Si ndio jamani? Jamani, serikali inapambana haipambani? Naam, fisi 16 tulifanikiwa kuweza kuwadhibiti ili kuhakikisha kwamba sasa nyinyi wakina mama, mama zetu nyinyi ambao hata wewe uweze kukimbia uweze kuwa salama. Na mpaka sasa, jana tulikuwa kijiji gani kiongozi wangu? Nyamalapa. Tunazunguka katika kila mapango na tumeweka mitego kuhakikisha hawa mnyama anapotokea basi tunamdhibiti. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwanza mfahamu serikali yenu haijalala dhidi ya hii changamoto, inathamini sana maisha yenu. Asitokee mtu yeyote wa kuwadanganya na kuwaletea taharuki kuonyesha kwamba serikali haiwajali wananchi.
Zungumza leo Februari 21, 2025 katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Mwamigagani, mkuu wa wilaya hiyo Anna Gidarya amewataka wananchi wote katika wilaya ya Itilima wanaomiliki nyara za serikali kinyume cha sheria za wanyamapori kuzisalimisha haraka iwezekanavyo kwa wahusika wa uhifadhi kabla hatua kali hazijachukuliwa dhidi yao. Kwa upande wake, mwinjilisti wa kanisa la Assemblies of God John Elias mjini Bariadi amesema tukio hilo linaweza kuchukuliwa kama jaribio la kudhihirisha uwepo wa nguvu za giza. Namnukuu, "Kuwepo kwa matukio kama haya yanadhihirisha wazi kuwepo kwa nguvu za giza, hivyo sisi watumishi tunaofanya kazi kwenye nyumba za ibada inabidi tuwaeleze waumini wetu kuwa waachane na masuala hayo katika dunia ya sasa yenye teknolojia ya hali ya juu ambayo inakuwa kila kukicha, amesema mwinjilisti huyo. Kumekuwepo na matukio ya fisi kushambulia watoto na kuwaua kuanzia muda wa saa 1 usiku katika maeneo tofauti ya wilaya ya hiyo, ambapo mpaka sasa fisi 16 wameuawa na kikosi kazi cha askari wa TAWA, TANAPA na jeshi la polisi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.